Mahusiano mazuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na uhusiano mzuri na Mungu. Jiandae kushinda wakati wowote majaribu yatakapotokea. Jiandae tu. Usiseme mimi nimeshindwa. Jiandae tu kama wewe ni mshindi. Sikiliza. Mungu akamtukuza Yesu na kumweka juu ya viumbe vyote vya kiroho, akiwemo binadamu, yuko juu ya yote. Hakuna chochote wala lolote ambalo litasimama mbele yako, kwa sababu Yesu Kristo ni mshindi juu ya yote, na wewe utashinda. Nami nakwambia katika ibada hii ya kwamba Yesu tunayemhubiri, ninayesema habari zake, yeye ni kichwa, yeye ni mshindi, yuko juu ya mambo yote, yuko tayari kukupigania. Bwana Yesu asifiwe. Yuko tayari. Wala usihofu. Tasimama pamoja na wewe tu. Tengeneza uwezo wako na msuli wa kiimani. Ongeza uwezo wako wa kusoma neno. Ongeza uwezo wako wa maombi. Uwe na muda na Mungu. Lakini mtambue kama Yesu Kristo ndiye kichwa, yani kiongozi wa mambo yote ya kiroho. Yesu alitukuzwa kwa faida ya kanisa. Yesu alimshinda shetani. Kwa hiyo zingatia haya. Uwe na toba ya kweli, lisome neno la Mungu, uwe na muda wa kutosha wa maombi na kumwabudu Mungu. Jenga mahusiano yako na Mungu. Sikiliza, nimesema hivi ya kwamba tunapozungumza kutawala katika ulimwengu wa roho, manake tunaingia kwenye mifumo ya ulimwengu wa giza, ulimwengu wa roho. Na uwezo kaingia humo na kutengeneza ushindi au kusababisha hasara za ibilisi hivi hivi. Lazima kwanza uwe na yeye aliyeshinda, ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mahali popote utakapoingia kutakuwa na uwezo, yani wewe utakuwa tishio. Moja kati ya vitu ambavyo vinatisha katika dunia hii ni pamoja na kanisa. Sikiliza, ni hivi, mimi huwa ninashangaa watu. Sikiliza, kanisa unajua linasumbua. Ndio maana unakuta kuna watu ambao wanahangaika, wanachoma kanisa. Kwa nini wachome kanisa? Kwa nini tatizo gani? Jengo tu. Wakati mtu ndiye kanisa. Mtu sio mtu, mtu ndiye kanisa. Lakini jengo kama hili mtu anaona wivu mpaka kwenda anapiga moto. Kuna ndugu zetu wanafanya umishonari huko kusini. Nasema jamani, mtusaidie maombi huku kwetu tulikuwa tumejenga kajengo kanyasi, halafu sasa mtu fulani amekuja amechoma moto. Hilo amechoma nyumba tu, lakini kanisa lenyewe ni mtu. Yesu anatenda kazi ndani ya mtu. Yesu hatendi kazi ndani ya nyumba. Yesu yuko humu, lakini kanisa lake limekusanyika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikutangazie ya kwamba wewe ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna chochote au lolote ambayo inasumbua na kutesa maisha yako, Yesu Kristo yuko juu ya yote. Hauna haja ya kuhofu, hauna haja ya kuona haya, hauna haja ya kuogopa. Yesu Kristo yupo kwa ajili yako. Jina la Bwana na litukuzwe. Naomba tusimame. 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 Simama juu nikuombee neema na baraka. Ninajua unatamani kushinda. Wakati mwingine mbele yako kuna vita. Natamani kumwona Mungu akikupigania ili uwe mshindi. Lakini pia jua na fahamu jinsi ya kulitumia jina la Yesu lenye mamlaka, lenye uwezo, lenye nguvu. Hakuna chochote kinachomshinda. Hakuna jaribu wala vita yoyote inayomshtua Yesu. Hashtuliwi na hayo magonjwa, hashtuliwi na ule umaskini wako, hashtuliwi na vita iliyo katika maisha yako wala nyumba yako. Kila chochote yeye ana uwezo Yuko juu ya vitu vyote vilivyoko duniani, yuko juu. Tie nafasi ili aweze kusaidia. Unaweza kunyosha mikono yako. Shuka Bwana kwa uweza na nguvu, shuka Bwana na nguvu zako, tutembele Bwana. Bwana, shuka, shuka Bwana,
Bwana waweza na nguvu, shuka Bwana na nguvu zako,
tutembele Bwana. Bwana, shuka, shuka Bwana kwa uweza na nguvu, shuka Bwana na nguvu zako, tutembele Bwana. Bwana, shuka, oh shuka Bwana, ye kwa uweza na nguvu, shuka Bwana na nguvu zako, tutembele Bwana. Bwana, shuka, oh shuka Bwana, Bwana zana nguvu, shuka Bwana na nguvu zako, tutembele Bwana. Bwana. Hebu funika macho yako na nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu na funika macho yako. Niseme na wewe tu katika haya. Hebu sema maneno haya, sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Ninakushukuru kwa ajili ya neno lako linalohusu maisha yangu, maisha ya wokovu, maisha ya kuishi hapa duniani. Bwana Yesu, nisaidie, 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 nisaidie katika vita hii ninayopitia, yawe magonjwa, yawe maneno, yawe mashambulizi, vita yoyote iliyotengenezwa katika ulimwengu wa roho ninaikataa kwa jina la Yesu. E Bwana, nisaidie. Yote iliyotumwa inayotenda kazi kunifunga kwa jina la Yesu ninaikataa kwa damu ya Yesu. Yesu nisaidie. Yesu nishike mkono kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Nyosha mkono wako tu katika jina la Yesu aliye hai. Ninafuta hiyo vita juu ya hiyo mama. Ninafuta kwa jina la Yesu roho ya vita na mateso, roho ya mauti iliyomkamata yule mama, maneno aliyotamkiwa, vita yote iliyotangazwa kwa juu yake, Natamka neema ya kutosha, natamka uwezo wa kutosha kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu mwana wa Mungu aliye hai, mshindie, mshike, mshike mama huyu, mshike baba huyu, msaidie Bwana katika jina la Yesu Bwana wetu aliye hai. Nakushukuru, hakuna Mungu kama wewe. Jina la Yesu linatosha. Jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka. Nafuta hiyo roho, nafuta hiyo magonjwa, natamka kwa jina la Yesu. Naamuru uponyaji kuanzia unyayoni hadi utosini. Nafuta hayo maumivu ya miguu, nafuta hayo maumivu kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima kwa damu ya Yesu, pokea uzima kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu pokea uzima. Maumivu yote nayafuta, roho yote iliyomwataki huyu mama, roho yote iliyomwataki na mshambulia huyu baba, kwa jina la Yesu aliye hai naifuta kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maneno yaliyotamkwa juu yake katika jina la Yesu nayafuta kwa damu ya Yesu aliye hai. Uwe mzima kwa damu ya Yesu, uwe mzima kwa damu ya Yesu. Haya, katika jina la Yesu, maumivu yote potea. Nasema potea, nasema potea kwa jina la Yesu. Kwa Yesu uwe huru, bali na mateso, bali na msiba kuanzia sasa, na uje ukurasa mpya. Mungu akubariki. Amen. Asante. Kabla